Haleluya. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Niseme nimeokoka asubuhi ya leo.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
Kristo ni Bwana, na ninashukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniokoa na zaidi kunihifadhi na kunilinda wiki nzima.
Worship his holy name.
Huwa ninasema na ninaambia moyo wangu ya kwamba kuona siku ingine jipya si kawaida, ila ni Mungu ambaye huwa anatupa siku mpya, na ni vizuri kujivunia na kushukuru Mungu ni kwa sababu ya kuona asubuhi ya leo.
Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name.
Karibuni tena tunapolisikia neno la Bwana, neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu.
The sun comes up, it's a new day dawning.
Na nina imani ya kwamba neno hili ni neno la wakati huu, ni neno ambalo litaweza kutubariki katika jina la Yesu.
It's time to sing your song again.
Ningekuomba msikilizaji wangu, ujumbe huu unapokufikia, ni vizuri uchukue wakati na nafasi ya kusikiliza neno la Bwana.
Whatever may pass and whatever lies before me,
Ninakumbuka kuna wakati Roho wa Mungu alinizungumzia ya kwamba wakati tunaenda kuomba Mungu katika maombi na tunapozungumza na Mungu, huwa tunataka sana Mungu atusikie na asikie kilio cha mioyo yetu.
let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
Lakini wakati Mungu ananena kupitia watumishi wake, kupitia neno la Mungu, huwa hatumupei nafasi.
Worship his holy name.
So ninakuomba msikilizaji wangu, dakika hizi ambazo Roho wa Mungu ataniwezesha na atanisaidia niweze kuleta neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu, ningeomba ujumbe huu ukikufikia, uache mambo yale unayoyafanya na ukaweze kusikiliza neno hili.
Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name.
Na ndio nawe wakati unaenda mbele za Mwenyezi Mungu ataweza kukusikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Rich in love and you're slow to anger.
Neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu siku ya leo na asubuhi ya leo, ninataka kuzungumza ya kwamba to live, live to please God. Yaani kuishi maisha inayompendeza Mungu. Hilo ndilo neno ambalo Mungu ameweka katika maisha moyo wangu, na ninajua ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Na swali ambalo ningetaka tuulizane kwa msikilizaji wangu ni ya kwamba maisha ambayo unayaishi wakati huu ni maisha ambayo yanampendeza Bwana? Ukiangalia haswa miezi kadhaa ambayo hatujakuwa tukihudhuria kanisani, mahali ambapo uko, mahali ambapo unafanya kazi, ukiwa nyumbani na mahali popote ambapo unatembea, je, umekuwa ukimpendeza Bwana? Umekuwa ukimfurahisha Mungu? Inaweza kuwa huenda wakati mwingine tulikuwa tunakuja kanisani tufurahishe mchungaji, tufurahishe viongozi, tufurahishe wale ambao tunashiriki na wao, lakini nikawa nikiona katika neno la Mungu ya kwamba maisha ambayo tunafaa kuyaishi, wapendwa, ni maisha ya kufurahisha Mungu. Na neno langu linatoka katika kitabu cha 1 Thessalonians chapter 4 and verses 1. Na nitasoma. Maandiko inasema ya kwamba iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu, jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana. Ninaomba Baba ubariki neno hili ambalo umeweka katika moyo wangu, na ndio likaweze kuwa la baraka katika jina la Yesu Kristo. Bariki msikilizaji anapolisikiliza neno hili Bwana, na ndio likaweze kuleta tofauti na mabadiliko katika maisha yake. Tubariki wote pamoja Bwana, kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Neno la Bwana tumesikia maandiko vile imetueleza ni ya kwamba tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Maisha ambayo msikilizaji wangu unafaa kuishi ni unafaa kuishi maisha ambayo inampendeza Mungu. Usiishi maisha ambayo itapendeza mwanadamu. Usiishi maisha ambayo itapendeza marafiki. Usiishi maisha ambayo itapendeza wale ambao wanakuzingira. Lakini maandiko inatuonyesha Paulo akawa kinena na akiambia kanisa hili ya kwamba ni vizuri wakaweze kuishi katika maisha ambayo yanampendeza Bwana. Na nikawa nikijiuliza katika moyo wangu, na ni vizuri ukaweze kujiuliza nami asubuhi ya leo. Je, umekuwa ukimpendeza Bwana katika maongeo yako? Maongeo ambayo umekuwa ukiyaongea ukiwa nje ya kanisa, ukiwa kazini, ukiwa mahali popote, maongeo yako yanampendeza Bwana? Mawazo yako yenye umekuwa ukiyawaza yanampendeza Bwana?
Jambo lolote ambalo umekuwa ukilifanya na ukilitenda, msikilizaji wangu, limekuwa likimfurahisha na likimpendeza Bwana. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuchallenge na kukuambia ya kwamba Mungu alinituma nije nikuambie ya kwamba ukaweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Kuna watu wanaishi na wanakaa maisha ambayo hayampendezi Bwana kabisa. Wanakaa ni kana kwamba wanajificha. Na neno la Bwana linatuambia ya kwamba unaweza ona ni kana kwamba umejificha mwanadamu. Kumbuka neno linasema na likatuambia ya kwamba hata kama vitanda vyetu tutadadika kuzimu, macho ya Mungu iko na uwezo wa kutazama mahala pale. Hata kama unaweza jenga nyumba underground, useme ya kwamba maovu na mambo ambayo unataka kuyafanya utayafanyia huko chini, jua ya kwamba Mungu ambaye tunamuomba ni Mungu wa kuogopewa, ni Mungu ambaye hata macho yake yako na uwezo wa kutazama na kuona vitu vyote hata viko underground. So ni vizuri ukaweze kumpendeza Bwana. Nyakati hizi tuko na Wakristo ambao wamepotoka, wametoka katika njia za Mungu. Wanaweza tumia vileo, wanunue na wajifiche katika manyumba na wazitumie na wafanye maovu yote ambao wanafikiria kuyafanya, wakisema ya kwamba at the end of it hakuna mtu ameniona, hakuna mwanadamu ameniona. Lakini nimekuja na ujumbe huku kuambia ya kwamba wapendwa, wokovu wako na kusimama kwako haukuokoka ufurahishe wanadamu, haukuokoka ufurahishe viongozi, haukuokoka ufurahishe mchungaji. Jua ya kwamba wewe uko na umeokoka ndio ukaweza kumfurahisha Mungu. Jifundishe kukaa maisha ambayo yanampendeza Bwana. Jiulize kipindi hiki kirefu ambacho tumekuwa nyumbani, hatujahudhuria makanisani, hatujahudhuria ushirika, hatujakutana kama vile ilikuwa ni desturi venye tulikuwa tumezoea kukutana kanisani, na tunaona ni kama ni lazima, lakini Mungu amekuja kutufundisha jambo lingine. Miezi hii ambao haujakuwa katika nyumba ya Mungu, miezi hii ambao haujakuwa karibu sana na mchungaji wako, miezi hii ambao haujakuwa karibu sana na viongozi wa kanisa, sie umekuwa ukimpendeza Mungu. Hata viongozi wa kanisa wale wanaaminiwa madhabahu, hata waimbaji wale wanaaminiwa madhabahu, maisha ambayo mnayaishi nyakati hizi na wakati huu ni maisha ambayo yanampendeza Bwana. Lakini Mungu akanituma na neno hili, akaniambia nije nikueleze ya kwamba jifundishe kuishi maisha ambayo yanampendeza Bwana. Wacheni tumpendeze Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na ndio ukiangalia tena katika kitabu cha The Second Thessalonians chapter 3 and verse 6, kuna jambo ambayo inajaribu kutueleza ni ya kwamba ndugu twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Unapata tena neno la Bwana linajaribu mpaka kusisitiza na kutueleza ya kwamba hata kama unaweza kuwa unatembea na rafiki ambaye hamfurahishi Mungu wala hampendezi Mungu, maandiko inatuambia mtu yule unafaa kujitenga na yeye. Saa hii ni wakati wa kukaa chini na kujitazama na kujihoji na kujiuliza, je, rafiki mwenye nimekuwa nikitembea na yeye, njia zake zilikuwa zinampendeza Bwana? Mienendo yake ilikuwa inampendeza Bwana? Kwa maana neno likituambia ya kwamba tujitenge na marafiki ambao njia zao si nzuri, ambao hawajakuwa wakifuata maagizo ya Mungu. Ukiona maandiko inatuguzia mpaka marafiki kama wale tujitenge na wao. Ni wakati mzuri, wakati kama huu tunafaa hata kuangalia marafiki zetu. Tukiona tulikuwa na marafiki hapo awali ambao hawakuwa wanawapendeza Mungu, maandiko inatuambia tujitenge na wao, kwa maana Mungu anataka tukae maisha ambayo yanampendeza. Ukiangalia the same First Thessalonians mahali ambapo nilianzia verses chapter 4, ukiangalia verses 3, maandiko inatuonyesha ya kwamba mapenzi ya Bwana, God's will is for you to be holy, ya kwamba mapenzi ya Mungu ni vizuri wapendwa kujua mapenzi ya Mungu. Tunapoambiwa tukae maisha ya kupendeza Mungu, Kumbuka ya kwamba kuna will ya Mungu, kuna mapenzi ya Mungu. Umewahi kaa ukajiuliza, mapenzi ya Mungu kwangu ni gani? Mapenzi ya Mungu ni gani ninafaa niyafanye? Mapenzi ya Mungu anapotuambia tumfurahishe na tukae na maisha ambayo yanampendeza, ni kukaa maisha matakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kujitenga na mambo yote ya anasa, na kujitenga na mambo yote ya uovu ambayo huwa inafanyika na inatendeka. Na nikawa nikiona na nikuchallenge msikilizaji wangu, kila mwanadamu na Mkristo anapofanya dhambi anajua hii ni dhambi, lakini the spirit of ignorance hiyo ndio imetushika na ndio imetufunga. Lakini nimekuja kukueleza ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kukaa katika maisha matakatifu. Saa hii si wakati wa mchezo. Saa hii ni wakati Jehova anaangalia akiwa katika kiti chake cha enzi, wale ambao wako upande wake, wale ambao wanasimamia utakatifu, wale ambao wanasimama na wanakaa katika njia za Mungu za kumpendeza katika jina la Yesu. Ni vizuri kanisa la Mungu tukumbuke ya kwamba Yesu Kristo, maandiko inatuambia katika kitabu cha Waibrania 10 aya yake ya 10, katika mapenzi hayo mumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Ni vizuri ukaange ukijua ya kwamba wapendwa, Yesu Kristo alikuja na akajitoa kama sadaka, ndiyo tukaweze kutakazika na ndiyo tuweze kupatikana. Akajitoa mwili wake ndio upatikane siku kama ya leo. Na huyu Yesu ndiye tunafaa kumfuata, na huyu Yesu ndiye tunafaa kumwamini. Tusimame katika njia za utakatifu, tufuate utakatifu, tutende utakatifu, tukae utakatifu. Saa hii ni wakati kanisa, Mungu na wewe ndiye anakuangalia maisha unayoyaishi, lakini kaa ukijua ya kwamba kumpendeza Bwana ndiyo inafaa, na tukae katika mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana ni kukaa katika maisha matakatifu, na ndio neno la Bwana linatuambia katika 1 Peter chapter 1 and verse 16 ya kwamba be holy because I'm holy, kuwa mtakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Wacheni wapendwa, tusimame na tukae katika njia za kumpendeza Bwana, na tukae katika tabia za kumfurahisha Mungu, kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Pendeza Mungu na mambo yako, pendeza Mungu na kuongea kwako, pendeza Mungu na kuwaza kwako, pendeza Mungu na tabia zako katika jina la Yesu Kristo. Na nikimalizia 1 Thessalonians chapter 4 mahali nilianzia kusoma, ukisoma pale aya yake ya 8, maandiko inasema ya kwamba whoever reject this teaching is not rejecting human being but God who gives you his Holy Spirit. Ya kwamba neno ambalo nimenena nawe msikilizaji wangu, yeyote anayelipinga, yeyote anayelikataa, sio mwanadamu. Unaweza angalia neno hili na uone ni kana kwamba si kile ninaongea ni kitu ambayo sio hivyo. Maandiko inatuambia yeyote ambaye atareject neno la Mungu, neno lolote ambalo huwa unasikia likinenwa katika maisha yako, yeyote huwa na reject, yeyote huwa anakataa neno lile, sio mwanadamu. Haukataagi ati neno la mchungaji. Sisi hatuna neno letu. Neno tunanena lile ambalo ni neno la Mungu lenye ametutuma tuje tuongee na wewe. Usipinge neno hili, simama na neno hili, lishike neno hili, ulikumbatie na ukaweze kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Inaweza kuwa ninanena na wewe ndugu yangu, inaweza kuwa ninanena na wewe dada yangu, ambaye kabisa maisha yako haimpendezi Mungu, lakini Mungu alinituma nije nikuambie ya kwamba ukae maisha ambayo yanampendeza. Aliniambia kuna watu wanakaa maisha ambayo hayampendezi Mungu, na macho yake inawamulika na macho yake inawatazama. Wapendwa, amuka siku ya leo, badilisha tabia zako, badilisha kuongea kwako, badilisha kuwaza kwako, badilisha matendo yako. Wacha anza kufurahisha Bwana kuanzia siku ya leo. Ambia Bwana, nifungulie ukurasa mwingine. Nimekuwa nikifurahisha marafiki, Nimekuwa nikifurahisha watu wetu, nimekuwa nikifurahisha mume wangu, mzee wangu, watoto wangu, lakini ninataka siku ya leo nikaweze kukufurahisha wewe. Hayo ndiyo maneno ambayo kwa msikilizaji wangu yule ambaye anajua hajakuwa akimpendeza Bwana, unafaa usimame na uamuke na uambie Bwana, siku ya leo ninataka nikugeukie, ninataka nikuangalie, ninataka nikutazamie, na ndio nianze kukupendeza katika jina la Yesu Kristo. Ninataka niombe na wewe msikilizaji wangu ambao umekuwa ukikaa maisha ambayo hayampendezi Bwana. Jua ya kwamba wapendwa, wakati unakaa katika maisha ambayo haimpendezi Bwana, Mungu hakuangi upande wako. Yesu Kristo hawezi akakuwa upande wako, hawezi akashirikiana na mtu ambaye hampendezi Mungu. Kubali kubadilika siku ya leo. Kubali uanze kumpendeza Bwana kuanzia asubuhi ya leo. Upeane maisha yako upya kwa Yesu. Umwambie kuanzia siku ya leo, ninataka nikupokee katika moyo wangu na nianze kukupendeza na nianze kukufurahisha, na ndio ukaweze kuwa upande wangu, kwa maana ni faida kwa mtu ambaye anampendeza Baba katika jina la Yesu. Rudia ombi hili nyuma yangu, wewe msikilizaji wangu, useme: Bwana Yesu, nimekuja kwako, nimekuwa nikikaa na nikiishi maisha ambayo haikupendezi, lakini kupitia neno lako siku ya leo ninataka nigeuke, ninataka nibadilishe na nianze kukupendeza. Baba niokoe, Baba nitakaze, Baba nisamehe katika jina la Yesu. Nimeokoka siku ya leo, nitakutumikia na nitakufuata katika jina la Yesu. Nijaze na Roho wako kwa jina la Yesu. Nimeokoka kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Nimeokoka na kuamini. Amina. Tukutane tena wakati mwingine, Mungu akipenda. Mungu amani akubariki na akupe wiki njema, wiki ya baraka, wiki ya fanaka. Bye bye. Shalom.